Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tunaenda kuliangazia somo la sita la robo ya nne ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo zimedumu maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umedumu kutujali afya njema, na nakushukuru kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuendelea kujifunza masomo haya. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo hili lina kichwa cha somo kinachosema motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Katika juma hili tutajifunza kitabu cha Luka sura 24 ya kwanza hadi ya 12, Luka 24 aya 36 hadi 49, Matendo ya Mitume sura ya kwanza ya 12 hadi 26, Waebrania sura ya 10 aya 24 hadi 25, Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 41 na waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 11 aya ya kwanza. Fungu elekezi ambalo ni fungu la kukalili juma hili linatoka katika kitabu cha Luka 24 na ile aya ya 44. Neno la Mungu linasema, kisha akamwambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandika katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Paulo aliwaandikia Wafilipi, wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi. Wafilipi sura ya kwanza ya 15 hadi ya 18. Maneno yenye nguvu, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na hilo ndilo jambo lililo muhimu kwa Paulo. Hata hivyo, kwa kufaa, nia zetu za kumhubiri Kristo kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kuwafikia wengine kwa habari njema, zinapaswa kutokana na upendo na kutokana na kweli, na si kwa ubinafsi, husuda au ugomvi. Basi zipi ni baadhi ya motisha za kumhubiri Kristo? Na zipi ni baadhi ya njia tunazoweza kujiandaa kwa ajili ya kufanya hivi? Juma hili tutaangalia baadhi ya matukio katika kanisa la awali yanayoweza kutupatia mwongozo juu ya sehemu hizi muhimu za utume. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Novemba 4. Katika somo la sita, mada ndogo ya siku ya Jumapili itasema kushiriki habari njema. Siku ya Jumatatu, mada ndogo itasema msingi wa kiunabii. Siku ya Jumanne, mada itazungumzia kungoja na utume. Jumatano, mliye msulubisha. Katika siku ya Alhamisi, siku muhimu sana robo hii, mwandishi ana mada inayosema taswira ya kanisa la awali. Na katika siku ya Ijumaa tutakuwa tukijifunza zaidi. Katika sehemu ya maswali ya kujadili, mwandishi anauliza, unaelewaje maneno ya Paulo katika Wafilipi kuhusu kuhubiriwa kwa Kristo kwa husuda, fitina au tamaa ya ubinafsi? Tunawezaje kuhakikisha kwamba sisi wenyewe hatuna hatia ya kufanya hivyo hasa? Uzoefu wako binafsi umekuwa upi kuhusu uhalisi wa Mungu na upendo wa Mungu? Yaani, kutokana na uzoefu wako mwenyewe, je, ungeweza kuwahubiri wengine kwa unyofu na uaminifu kuhusu wema na upendo wa Mungu? Ushuhuda wako ungekuwa nini? Uzoefu wako umekuwaje katika kumgoja Bwana? Na umefundisha nini kuhusu kumtumaini yeye na kuhusu imani kwa ujumla? Kisa cha ndani juma hili kina mada inayosema baraka ni kubwa kwetu. Kimeandikwa na Bwana Andrew. Katika sehemu ya muhtasari, mwandishi anaandika, ingawa motisha ni shauku au sababu ambayo mtu anayo ya kumfanyia mtu jambo fulani, Maandalizi yanahusisha hatua ya kujitayarisha ili mambo yatimizwe. Motisha unahusiana na kitu kinachosababisha au kinachotusukuma kutenda. Maandalizi hufanya mipango iwezekane kutendeka. Ingawa Yesu na kile alichokifanya kwa ajili yetu kinatupatia msukumo wetu kwa ajili ya utume, Warumi sura ya 5 aya 8, yeye pia ametukabidhi Roho wake. Kwa namna hiyo hutuwezesha kutimiza mapenzi na utume wake. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 ya 18 hadi 20. Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya 15 hadi ya 31 na Yohana Mtakatifu sura ya 20 aya 21 na 22. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yohana sura ile ya 4 aya 19. Huonesha sababu na matokeo. Sababu inayotuchochea kuitikia na kutenda. Tunapoitikia upendo wa Mungu, tunafanya hivyo kwa kutangaza na kuishi kwa maneno na matendo habari njema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Ushiriki wetu wa kweli kama ulivyo ndani ya neno lake utaangukia kwenye masikio yenye usikivu na utazaa matunda mengi kama Roho anavyofanya kazi. Wakati huo huo, ni lazima tuwe tayari kwa kukataliwa kwa neno na wengi, ambako kunasababisha wengine kupoteza tumaini. Katika sehemu ya ufafanuzi, mwandishi atazungumzia mada zinazosema Mungu misionari. Anasema Yesu ni mwana wa kimungu wa Mungu. Lakini akiendelea kufafanua mada hii, mwandishi ataelezea imani kwa kina na baadaye atatuelekeza katika sehemu ya matumizi maishani. Na katika sehemu hii mwandishi anaandika mambo haya akitusihi. Anasema, wakati muumini anaposubiria ujio wa pili wa Yesu, anafanya hivyo kwa kujifunza neno la Mungu na kuimba sifa zake katika ushirika na mwili wa Kristo, yaani kanisa, huku akijiandaa kwa ajili ya huduma maalum kwa ajili ya wanadamu wenzake. Kusiwe na uvivu wala muda wa kuachwa tu, kwani kila wakati unatumika kwa ajili ya maandalizi na kujishughulisha katika utume wa Mungu. Tunasonga mbele tukiziamini ahadi zake, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Wagalatia sura ya 6 na ile aya ya 9. Katika juma hili ambalo tunajadili somo la 6 la robo ya 4 ya mwaka 2023, somo lilikuwa na kichwa cha somo kinachosema Motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 24 na ile aya 44. Tukiendelea katika sehemu ya matumizi maishani, mwandishi anayo maswali matatu ambayo anatamani yawe mjadala tunapokuwa katika madarasa yetu juma hili. Anasema katika swali la kwanza, maisha yetu yangekuwaje kama tungefanyia kazi mawazo ya aya iliyo hapo juu, yaani Wagalatia 6 aya 9? Je, tunaweza kupata hamasa na kujiandaa kwa kusikia neno la Mungu? Eleza. Je, kushiriki katika huduma ya Mungu kunaweza kutuandaa kwa ajili ya utume? Jadili. Swali la pili. Je, unaamini kweli kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu anayetupatia baraka ya wokovu wa ajabu ambao ni zawadi? Kama ndiyo, kwa nini? Je, ujumbe huu umekupatia hamasa na kuleta mabadiliko katika maisha yako? Ikiwa ndiyo, kwa jinsi gani? Je, ujumbe huu uliathirije utume wa wanafunzi wa awali? Je, umeathiri vipi na unapaswa kuathiri vipi utume wako? Swali la tatu. Je, sisi kama kanisa mara zote tumekuwa tukiwakilisha ujumbe kama unavyohusiana na Yesu Kristo katika namna ambayo inatuhamasisha katika utume? Eleza. Je, tunaweza kufanya nini zaidi ili kuimarika na kufanya vizuri zaidi katika eneo hili? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na huo ndio mwisho wa muhtasari kwa ufupi wa kile ambacho tutajifunza kwa somo la 6 la robo hii. Endelea kuwa pamoja nasi na usikose kufuatilia mwendelezo wa masomo haya. Mungu akubariki.